Hakika historia imejirudia. Maziwa mawili ya Kindai na Singida Munangia yameungana tena baada ya miaka mingi tukio kama hili kutotokea kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa miezi kadhaa sasa, hali ambayo imepelekea kukatika kwa mawasiliano ya barabara kati ya eneo la Mwaja na manispaa ya Singida na kuleta adha kubwa ya usafiri. Usafiri mkubwa ambao unatumika kuvuka katika maziwa haya mawili kwa sasa ni mitumbwi ambayo kila abiria atakiwa kulipa shilingi 1000 kwa safari moja.
Tunakuja huku mjini kwa ajili ya kutafuta riziki, na kwa sababu tunakuja huku mjini kutafuta hela, kwa hiyo inabidi tuje tu, hata kama maji mengi itatubidi tuje tu.
Kawaida huku juu hatuna huduma, huduma zote ziko mjini. Ndio maana tunapita hapo kwa kuvuka, unaona maji yalivyo mengi, kupata huduma mjini.
Tukio la kujaa kwa maziwa haya mawili limekuwa kivutio kikubwa kwa wakazi wa Singida mjini ambao wanakuja kwa wingi kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo huwa linachukua muda mrefu kutokea.
Nimekuja kama kutalii kuangalia mazingira kutokana na haya mabwawa mawili kuungana.
Ni jambo ambalo kila Msingida anaona kwamba ni jambo la kihistoria.
Kutokana na hali ilivyo kwa sasa, mkuu wa wilaya Singida Mhandisi Paskas Muragili anatoa kauli kuhusu kukatika kwa mawasiliano ya barabara na onyo kali kwa wananchi ambao bado wanapita kwenye barabara hii kwa miguu licha ya maji kujaa, hivyo kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Tumekwisha ifunga njia, barabara hii imeshafungwa na hairuhusiwi watu kupita, lakini utaona wananchi wanalazimisha kupita. Kwa hiyo pamoja na kufunga njia na kuweka vibao vyote, lakini bado wanapita, wao wakiamini kwamba tumezuia magari, lakini wanataka kupita. Kwa hiyo tumechukua hatua gani? Tumeamua kuanzia hivi sasa, na naomba nitoe rai kwa wananchi wote kwamba haturuhusu mtu yoyote kupita kwenye barabara hii, na tumefungua barabara nyingine mbadala ambayo inapitia eneo la VETA. Wananchi wanaifahamu ile barabara ya VETA na tumeshaiboresha tayari, yuko kwenye kiwango kizuri na inapitika vizuri, na nimeshamwagiza OCD kuchukua hatua kali kwa wananchi ambao wanapita bila kufuata utaratibu ambao tushajiwekea.
Je, ni nyumba kiasi gani zimeathiriwa na mafuriko haya hasa baada ya maziwa Kindai na Singida Munangi kujaa maji?
Ni nyumba takriban 40 zimo ndani ya maji katika eneo hili, lakini kuna nyumba zingine 39 ambazo tunaona kwamba kama hali ya mvua ikiendelea nazo zitaingia ndani ya maji.
Baada ya maziwa mawili Kindai na Singida Munangi kuunganishwa kwa maji na hivyo usafiri kuwa wa tabu, na wananchi kwa sasa wanatumia usafiri wa mtumbwi kuvuka kutoka eneo moja kwenda lingine, hasa maeneo ya Mwaja na Magereza, na wanatozwa shilingi 1000 kwa safari moja. Kutoka Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam News.